Thamara jini?
Ndio. Na huyo ndo aliotuagiza sisi tuje tukusaidie. Kwa kuwa ulitaka kutujua sisi ni wakina nani, acha leo nikwambie. Kwa majina naitwa Almesh. Ukipenda zaidi unaweza ukaniita Jini Almesh.
Hebu acha masiala bana. Jini Almesh kivipi?
Soma masiala. Nishakwambia naitwa Jini Almesh.
Ujue tupo msituni. Acha masiala yako juu.
Hili jua nalo linawaka sana sasa jamani.
Mwanangu.
Hey, mke wangu.
Umefanikiwa kumuona mtoto?
Hey, we hata nakwambia nimetembea nimezurura. Hapo nafoniona mke wangu. Nilienda mpaka kote kule bondeni wanakouza nyanya kule. Nimetembea nimesurura. Nikaenda nikatokea kule mjuu kule. Kule wanakouza usaga minguo kule kwenye munada wa samani ule. Wanakouza Masai ng'ombe, wanauza punda, mbuzi na mboga mboga za majani. Kote kule nimeenda nako hayupo. Nikasema hapa mtoto atakuwa amekwenda wapi? Basi nikatoka nikaenda mpaka kwa yule rafiki yake yule wa kule. Yule nani yule? Wanamuita Pudo. Nikaenda mpaka kwa Pudo kwa kina Kantantele kule nako nimemkosa. Nikasema hapa mtoto atakuwa kaenda wapi? Nikaenda kwa mrafiki yangu yule, mrafiki yangu Chitemo ambaye alikuwa na mke wake Tipwa Tipwa Tetema, mvivu wa nya, mpaka walifunjaga kitanda kwenye mchumba yake. Chitemo alikuwa na nani na mke wake wakafunja kitanda chao cha msita kwa sita. Ndio nilienda kwa mke wake yule Chitemo, nikamkuta Chitemo akasema mtoto wako mimi nilimuona ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, nikamwona mpaka Alhamisi, alafu akasema hajamuona tena. Hata nikasema itakuwa yuko wapi huyu mtoto? Nikaenda mpaka kwenye nyanya nimemkosa, nikasema hapa mguu wangu narudi nyumbani kwa mke wangu, maana nimekaa nikaona nimetembea jua kali mpaka kikwapa kinanukia perfume. Kwani wewe mke wangu huko ulikotoka huko hujamuona mtoto wetu?
Sijamuona mme wangu.
Tatizo lako mke wangu, wakati una mimba na wewe ulikuwa unakula sana miguu ya kuku. Ulikuwa unakula miguu ya kuku, ndio maana toto limesaliwa linatembea miguu kama bata, muda wote ni pyatu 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 pyatu, halikumbuki hata kurudi nyumbani.
Sasa mme wangu, mimi ninachokiona uende kwa mganga Kimbudu kaangalie.
Sasa niende kwa mganga Kimbudu hapo sasa, kwa mganga, kwani mtoto karogwa?
Nenda ukaangalie mme wangu.
Ila hapo kweli unalosema inawezekana ikawa kweli. Au niende kweli kwa mganga Kimbudu? Niende kwa mganga Kimbudu?
Ndio. Tutampoteza mtoto yule.
Hapo sasa umesema neno hapa, niende kwa Kimbudu. Hapo ngoja kwanza. Kwani yule mganga Kimbudu bado anakaa pale pale kwenye nyumba?
Yuko pale pale mme wangu.
Ile nyumba yake ukikojoa hivi mkojo inadondoka ndio anakaa pale pale?
Ndio.
Basi sawa. Sasa cha kufanya hapo mke wangu kipenzi, my love, my body, my lotion momo, my honey, my sweetheart. Tena wewe mke wangu umebarikiwa. Umebarikiwa kuliko Bikira Maria. Wewe hapo umebarikiwa kuliko hata mama yake na mtume, na ndio maana nakulafu na wewe umenirafusi umo umo.
Sasa mme wangu unachelewa, nenda.
Basi wanaenda nyumbani kaandaa ugali. Sasa mimi nakuja sasa hivi nikishamchukua mtoto kwa mganga Kimbudu nakuja moja kwa moja kwenye nyumba yetu, sawa?
Sawa mme wangu.
Haya mke wangu, bye.
Haya.
Haya, alafu mke wangu una kishundu. Sasa 50 50. Sikuachi mke wangu. Kweli bwana.
Kimbudu kafariki. Hivi sasa ni wiki 3 tangu kifo chake.
Haina nene jamani. Hebu sione nalia, nalia kwa uchungu mimi. Moyo wangu hapa ulipo, moyo wangu unafanya tum kuta tum kuta tum kuta. Yaani moyo wangu unadunda dunda jamani, Kimbudu wewe. Kimbudu. Hebu ngoja kwanza nikuulize kwanza, huyu Kimbudu alikuwa anaumwa au amekufaje kufaje?
Kimbudu alikuwa na ugonjwa tu wa kawaida.
Amekufa na ugonjwa wake wa kawaida. Au alikuwa anaumwa figo? Hani Kimbudu yule pale jamani, yani tena ana mkono wake umejasia jasia hivi kama Arnold Schwarzenegger yule. Yani unaweza ukasema sio mganga, unaweza ukasema mcheza mieleka. Yani Mungu ameata kukuchukua wewe kimbau mbau na nyama, ameenda kuchukua ile mbafu nene kufuka ya jamii. Hebu sasa tuachane na hayo kwanza. Sasa kama Kimbudu amekufa amefariki, mbona wewe umevaa mavazi kama ya Kimbudu?
Mimi kuvaa mavazi ya Kimbudu, mimi ndo mlisi wake, kwa sababu Kimbudu aliachiwa mikoba hii na mama.
Hasa kama wewe ndio mlisi wa Kimbudu, wewe nani sasa?
Mimi mjomba wake na Kimbudu.
Hame Kimbudu ninapomjua alikuwa na majamaa zake hawa. Hakuna kamoja kale kademu kako ifika na fitako kama Suchu, kafupi fupi kama majani ya tano hivi. Alafu alikuwa na kale kengine ka kiume nako keupe keupe fika na sura ya kidemu. Kale kalikuwa kanaitwa kanani kale? Kanaitwa kanani? Anaitwa Kafuni au Kawini? Akaitwa Kawini, akaji Kawini kajina kakike aka Kafuni Kafini. Hey, Kafuni Kafini. Hey, anaitwa Kafuni Kafini.
Basi Fini ndo mimi.
Hey, ndio wewe. Hey, umekuwa ndio wewe. Unakumbuka ulikuja kwenye mtingo yangu? Ulikuwa unaramba kama ziba kati mdogo. Sasa umekuwa mganga. Hey, nane nane, Mungu kweli wa ajabu jamani, mtoto kwa mganga alikuwa charobaro huyu. Hey, haya sawa, unaweza kazi?
Sema shida yako nikusaidie.
Hey, usinipige, usinipige. Hey, nane nane. Hasa hapa unamjua yule mtoto wa mke wangu yule ana minywele minywele imefanya imekaa kai.
Hansi.
Hey, ndio namulisha mwanangu Hansi.
Hansi sijamuona na siku nyingi sana.
Hey. Sasa Ansi, leo ni siku ya 7, wiki ya pili, wiki ya tatu, mara mwezi, mara siku 4, mara 7, hajaonekana nyumbani. Tunamutafuta mimi na mama yake, tumezunguka kote, tumeenda mpaka Busa kote kule kwa Mpalange kote tumeenda mpaka Feta kote kule tumeenda, mpaka kwenye viwanda vya sukari vile kwa wali manyanya bondeni kule kote nako tumeenda, tumeenda mpaka kule Mambigirini nako tumeenda, hatujamkuta. Hasa tukasema hapa tufanyeje? Mke wangu akasema hapa itakufanya, nenda kwa Kimbudu labda utamwona. Ndo nimekuja hapa nimeambiwa Kimbudu amefariki jamani, Kimbudu
Twende kwenye point.
Kwenye pointi hapo. Hai, mimi nataka nijue mwanangu yuko wapi kwa sababu natafuta mwanangu haonekani.
Ah. Kwa nataka tukuangalizie.
Ndio umwangalie. Ana mbwembwe huyu kama mganga kweli, karate nidanganya hapa namtia mikofi, nimembeba mwenyewe huyu kwenye mgongo wangu. Mbona anafanya kama Kimbudu huyu? Yaani anafanya hicho hicho kama Kimbudu. Kweli cha kulisifi na siri jamani, nane nane. Sasa ule wake anidanganya. Hebu umeona nini?
Pole sana.
Mimi sijachoka, mbona nipo sawa tu, hata sijachoka wala siumwi.
Mwanao yupo ila kafichwa katika ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa majini?
Ndiyo.
Wewe mwongo, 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 mwongo huyo, huyo mwongo, mwongo. Mujini gani mchukue mwanangu yule mfuta bangi yule, hachukuliwe na mujini?
Amini ninachokwambia.
Haya mujini anamchukua aje mwanangu yule mfuta bangi? Na jini na bangi ni vitu viwili tofauti.
Mwanao alikuwa anaishi na jini, ila alipokuwa anaishi naye yeye hakujua kwamba anaishi na yule mwanamke jini. Ila mwanamke alipokuja kujua yeye mwanaume kashamjua yeye ni jini, ikabidi ampoteze katika ulimwengu wa kiroho.
Kwa hiyo mwanangu alipata mwanamke jini, akawa anaishi naye bila yeye kujua kama ni mjini. Hapa sasa ndo nakumbuka ile nyimbo ya zamani ya Sedianto, usiku nimelala nkaota kama mdemu ananiita jini jini, ananipenda sana mimi, nikilala naota kama jini ananiita. Hey, mwanangu kapendwa na jini. Sawa, sasa mwanangu kapendwa na jini. Sasa nataka ujifanyie mpango, nataka mwanangu arudi kwenye ulimwengu wake.
Mwanae inawezekana kumpata, ila sasa kwa leo mimi siwezi kukusaidia.
Hapo ndipo unapoharibu sasa. Hapo tumekupa uganga tena, mimi nilikuwa nakupigia kampeni wa mganga. Sasa ukiniambia tena hapa haiwezi kunisaidia mimi, mwanangu anazidi kuteseka. Nifanyie mpango kama hela, nimerudi na hela, nimeuza kuni na kuletea. Nataka mimi mwanangu arudi na ile minywele yake iwe vile vile.
Mwanao atarudi vile vile, ila sasa leo mizimu yangu hairuhusu kufanya kazi. Nenda, njoo kesho nitakusaidia. Umenielewa?
Hapo nimekuelewa. Hapa niende leo, kesho niende leo, niende leo nirudi kesho.
Njoo kesho alfajiri sana.
Niende nirudi alfajiri sana. Basi sawa, hiyo haina shida. Basi ngoja mimi niende, lakini kifo cha Kimbudu kinaniumiza mimi jamani. Hamkunipigia hata simu kuja kula matanga. Mlipika ubwabwa kwenye msiba wake?
Ubwabwa tena?
Maana alikuwa anapenda ubwabwa Kimbudu, anakula Kimbudu. Hata kwenye msiba wake sijui kama hakuamka kuja kwa nanili, itakuwa aliamka msimu wake uliamka. Kiuno kama kimekatika sandaboti tena jamani. Haya bwana, wewe bwana Funi, eti Funi nani? Sijui Funi Wini, utajijua huko kwa mwenyewe. Bwana kweli bwana, tutakuja kesho asubuhi.
Uwahi sana asubuhi alfajiri.
Haya bwana.
Mganga! Kwa nini umenifuata chooni?
Mbona unastuka hivyo binti? Hmm? Usiogope wala usistuke. Unapofanya hivyo dawa zitaingiaje?
Kwa nini umenifuata chooni?
Siku zenyewe ni tatu tu za kuoga dawa. Leo ndo kuanza siku ya kwanza. Alafu tazama, msichana mzuri namna hii, mrembo, haushiki mimba kweli?
Mganga, toka nje basi.
Ah, bwana sikiliza sasa bwana, na wewe hebu sogea hivi kwanza kidogo, sogea hivi kidogo.
Mganga, acha kunishika, usinishike.
Kweli? Acha bwana mambo yako.
Mume wangu akijua.
Ah, upo kwa mganga unapata dawa huku, sawa eh?
Mwaniache. Mganga usinishike, mbona nishika pabaya hivi?
Sasa pabaya wapi tena eh?
Usinishike maziwa yangu, niache.
Ah, bwana maziwa tu na wewe, afu mtoto mzuri, sogea hivi basi kidogo ne. Wa.
Mbona unanishika hivyo?
Jamani.
Niache. Usinishike chini huku.
Sasa acha kelele. Sawa eh? Ewa, ewa.
Mume wangu atajua.
Ajui, sawa eh? Namna hiyo mtu mzuri.
Niache. Mganga bwana, staki. Staki.
Hamna bwana na wewe.
Mimi staki.
Basi dawa, si unajua tena dawa kidogo eh? Sawa eh?
Niache.
Abaki! Abaki! Abaki!
Wewe vipi? Mbona unakuja hai hai hivyo vipi? Kuna nini?
Nimegundua kitu.
Umegundua nini?
Almeshi sio binadamu wa kawaida.
Kwa nini?
Almeshi ni jini.
Kwa hiyo anapotea kama mimi.
Mke wangu.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa